Bia baridi TBL itabaki kuwa juu sana. TBL itabaki kuwa juu mawinguni. Ni moto balaa, hatari fire.
Tulia basi.
Jamaa, kwanza hapa nasikia kiu. Wewe Liquid, nilikuwa naona zawadi ilikuwa ikipita mtaani kwamba TBL wameshinda. Na mimi nimekuja hapa nikaona bora nisogee niangalie zawadi kama hii ya TBL. Hii imetoka Ulaya. Ulaya ina maana umetuona kwamba sisi tunafaa, wanywaji wazuri wa gambe. Gambe linalipa jamani. Tunywe gambe maana linakemea kwanza kizungu, Safari Lager. Ati nini? Lamba lolo. We, gambe ni moto balaa, hatari fire. Chi! Cheki mambo haya. We, afu PIERRE analewa, PIERRE analewa. Sio mambo mazuri kama hayo. Kunywa na wewe gambe, ufaidi kama mimi nakufaidi. It's okay. It's okay. It's okay, it's okay. Konki fire. Chi! Kwa. Haziishi leo wala kesho. Na tunaendelea kunywa gambe mwanzo mwisho. Ila unywe kwa ustaarabu. Usigombane na mtu, usimtukane mtu, wala usimnyanyase mtu. Kunywa vizuri, wafurahishe tu watu, wafurahi. Ndio kinachotakiwa, ndio uzuri wa hivi. Na maana tungekuwa tunagombana tunatukana na watu, hata ituzo tusingeweza kupata. Wametuona tunafaa, tuwape tuzo. Hasa nani? Mmoja wapo Pierre. Jamaa! Mambo ni raha sana ndani ya Tanzania. Chi! Athumani Mbwegwe, Athumani Mbwegwe atabaki kuwa juu. TBL number 1 in East Africa, in the world. Chi! Yani imekuja kama tuzo. Na tuelimike, tusinywe vibaya, tunywe vizuri, tufurahi, tucheke, na ndio maana tukapewa tuzo. Kutoka wapi? Ulaya. Kuna nani kule? PL Liquid. Anakunywa vizuri. Agombane na mtu, yeye mtu ake kucheka tu. Wewe unakunywa bia gani?
Ndovu. Ndovu.
Ndovu. Mambo mazuri. Ya baridi ya moto.
Baridi.
Kwa hiyo kunywa kiustaarabu, sawa?
Sawa.
Usigombane na mtu, ufurahi kama mimi.
Sawa.
Sio nilivyokuwa smart kama hivi. Ndio inavyotakiwa.
Ndio. Sawa. Nakunywa ndovu.
Unaonaje, umefurahi kwa hiyo tuzo kutoka kukuletea?
Nafurahi sana. Nafurahi sana. Nafurahi sana kwa hii tuzo kutoka.
Umefurahi maana hii tuzo imetoka Ulaya ujue. Yaani wametuheshimu, wametuletea sisi wanywa gambe. Na wewe unaonaje?
Nafurahi kuletewa si tuzo wa Nyogambe.
It's okay, it's okay. Kwa hiyo unywe kwa ustaarabu. Sawa? Kwa kufurahisha watu, usigombane na watu. It's okay?
Fresh. Ndio.
Jamaa, mambo ni mazuri, mambo ya tuzo. Mambo yametoka Ulaya kwa sababu ya PIERRE Liquid ameonekana anakunywa kiustaarabu. We, mambo ni matamu sana, lakini inatakiwa unywe usigombane na mtu. Unywe vizuri, uchome nyama, uweke ndimu.
Tulia.
Bia baridi, TBL itabaki kuwa juu sana. TBL itabaki kuwa juu mawinguni.
Ni moto balaa, hatari fire. Jamaa. Kwanza hapa nasikia kiu. Hivi hamna pembeni kidogo jamaa, hata nishushie kidogo. Au wewe unataka unasemaje?
Niambie.
Unaonaje tuzo tulivyoletewa?
Hii tuzo imeletewa imekuwa vizuri sana, si unajua eh? Ya, yani unakunywa kistaarabu, hauleti fujo, unatulia, unaishi na watu vizuri hata kama umelewa watu wajui kama umelewa. Kwanza ukilewa sometimes watu mpaka unakuwa na fly, unakuwa huna fujo fujo. Ya, mimi nafurahia kwa hilo.
Kwanza unaheshimika.
Unaishi.
Unakunywa sio unayumba, sio unagombana, unaangukia meza za watu. Hiyo inakuwa sio vizuri. Hata hii tuzo tusingeweza kuletewa. Kwa tungeonekana sisi ni walevi, lakini sisi tumeonekana ni wastaarabu, wacha tuwapelekee tuzo.
Au vipi? Ya, vizuri. Yaani ukinywa kistaarabu inasaidia kama hivi umepata tuzo. Hata watu wengine wanatamani hizi tuzo, sema ndo vile. Kwa hiyo ustaarabu atarudi. Kwa hiyo kuona hivyo utakuwa mfano kwa watu wengine.
Unakuwa smart na wewe.
Smart unapendeza muda wote.
Muda wote unaona kama Pierre namna hii, aziishi leo wala kesho.
Kama Pierre hapa vile vile nakubali.
Asumani Mbwago tajiri. Jamani. Hakuna taa baridi jamani. Maana kwa naona kama limekauka. Mnaonaje ya mambo? Mimi nasikia raha sana na ndio maana naendelea kunywa. Na siwezi kuacha kunywa mpaka mwisho.
Hii ni moja kati ya tuzo kubwa sana. Nimesikia sikia tu actually kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Golden Crown, hicho kizibo cha dhahabu. Nikabidi na mimi nifike hapa Morocco nijionee. Nimefahamu kwamba Golden Crown ni tuzo ya heshima ambayo TBL wamepokea. Kwa hiyo na mimi nikaona sio mbaya, kwa sababu ni mdau pia katika haya masuala, nifike nijionee. Of course nimekuja nimekiona mimi mwenyewe cha kizazi sana, Golden Crown gram 16, uzito wa hali ya juu. Lakini hii pia inaonyesha ni jinsi gani ambavyo kwa muda mrefu wameweza kukaa wakitoa huduma bora, wakikuwa na kinywaji ambacho kimeweza kuwafikia Watanzania wengi, wamekipenda. Of course kimekuwa ni kinywaji ambacho pendwa, lakini pia wameweza kusupport mambo mbalimbali katika upande wa burudani. So kwa tuzo kama hii, big up sana kwa TBL. Nadhani ubora ndo kila kitu, na kuweza pia kuwafikia wateja moja kwa moja, lakini pia kuwa na bei za kirafiki, na kingine kuwa na bidhaa ambayo inapendwa. Hiko ni kitu cha msingi sana. Cha msingi ni kuendelea kutangaza kupitia mitandao ya kijamii, lakini kingine ni kuweza kuwafikia watu wengi mbalimbali kutokana na kile ambacho tunakifanya. Tanzania ina vitu vingi sana ambavyo ulimwengu inabidi uvifahamu. Tuna vivutio vingi sana ambavyo inabidi tuvifikishe katika ulimwengu. Of course tunatumia mitandao yetu ya kijamii zaidi kwa ajili ya kupromote utalii wa ndani, kupromote sanaa pamoja na burudani, na kuvutia pia makampuni mbalimbali, lakini pia nchi mbalimbali na watalii kuja kutembelea katika vivutio vyetu vya Tanzania. So mitandao ya kijamii kwa sababu inatukutanisha karibu na ulimwengu mzima, ndio maana tunaitumia. Lakini pia tusahau platform zetu za hapa nyumbani kama zile media za kawaida ambazo pia zinawafikia watu wa karibu ili wenyewe waweze kuvutiwa zaidi.